Yo guys, it's official Shady all the way from LineplusMedia, tinga namba moja la burudani. Guys, kama mnahitaji burudani, kama mnahitaji entertainment, kama mnahitaji ma news kibao, hakikisha kwamba una comment, una subscribe, unabonyeza bell notification kwamba kila tutakapo upload video kali hapa LineplusMedia unaweza kupata taarifa mbalimbali. Oya, waambie ndugu na jamaa, LineplusMedia ndo mjini. E bwana, leo asubuhi na siku nzima dunia inaweza kutetemeshwa na vitu mbalimbali. Of course, hili wiki tunaweza tukasema limekuwa ni wiki la Simba, wiki la Diamond Platnumz, ambapo matukio mbalimbali yameweza kutokea kwenye entertainment duniani na yakimhusisha mtu mzima Simba Diamond Platnumz all the way from Tanzania, mtoto wa Tandale, ambapo pia tumeweza kushuhudia ngoma yake kali ya Koma Sava, ambapo challenge yake imeweza kufanywa na mtu mzima Chris Brown all the way from United States of America, ambapo pia imeweza kuinspire watu wengi na kugonga vichwa mbalimbali vya habari duniani. Asa moja kati ya events ambazo leo vimechanganya sana vyombo vya habari Tanzania na nje ya Tanzania ni swala la Jason Derulo, hitmaker fulani hivi from United States of America, moja kati ya icon wa muziki wa Marekani, moja kati ya icon ya muziki wa dunia, unaweza kusema ni jitu fulani hivi from another planet. Jason Derulo ameweza kushare kwenye Insta story yake ambapo ameweza kueleza ujio wa ngoma yake ambayo anaweza kuimba na Diamond Platnumz. Je, wewe unaonaje ujio wa hii ngoma? Ni ngoma ambayo ulisubiri toka muda? Je, ni ngoma ambayo ulizania itatokea au ni ngoma ambayo ulizania itaweza kufanya kazi? Lakini wonderful enough, ni ngoma ambayo production yake ni from Tanzania, mtoto Mbadi, hitmaker wa nyimbo mbalimbali. Hapa namzungumzia S2KIZZY, ambapo kwa mwaka huu 2023 ameweza kutengeneza ngoma kali ambazo zimeweza kwenda viral. Hapa nazungumzia mangoma kama Shu, nazungumzia mangoma kama Koma Sava, nazungumzia mangoma kama Hakuna Matata ya kwake Toto Badi, lakini pia nazungumzia mangoma kama Enjoy ya kwake Jux pamoja na Diamond Platnumz, ambapo hakuishia hapo, aliweza kwenda mbali, aliweza kupiga ngoma na wasanii mbalimbali kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So S2KIZZY amekuwa na mwendelezo mzuri sana ukilinganisha na maproducer wengine, ambapo pia ameweza kuwa nominated kwenye tuzo kubwa duniani. So ni talent kubwa ambayo anayo na anaproduce vitu vikali sana, na tumeweza kushuhudia kwamba moja ya ngoma ambayo ameitengeneza, ameizalisha mwenyewe Koma Sava, ni ngoma ambayo imeweza kutawala sana dunia wakati huu. So ngoma ambazo mimi binafsi mwenyewe naamini zitakuwa bonge la ngoma kati ya Diamond Platnumz na Jason Derulo, ambapo tumeweza kuona Jason Derulo ameweza kushare kupitia Insta story yake, ameandika kwamba Diamond Platnumz featuring Jason Derulo Zombie Beats. Kwa hii ni taswira nzuri sana kwa mziki wa Tanzania ambao taratibu taratibu umeanza kupenya na kuifikia dunia. Before mambo kama haya tulikuwa tunayasikia Nigeria, mara amefanya Bana, mambo kama haya utayasikia Nigeria, mara amefanya Wizkid, mambo kama haya utayasikia Nigeria, labda amefanya mtu mzima kama Davido, lakini sasa hivi tunaona ni vitu ambavyo hata Watanzania wanaweza kufanya. So ni ngoma ambayo inatarajiwa kuja sasa hivi, ni ngoma ambayo inatarajiwa kuja soon, ni ngoma ambayo itatikisa vibaya mno na inaleta sifa kubwa sasa kwa WCB na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa na mwendelezo mzuri hususan kwenye swala la ngoma la nje, ambapo ameweza kutoa collaboration mbalimbali na nyimbo mbalimbali ambazo zimeweza kwenda viral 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 vibaya mno. So to expect ngoma hii itakuja, tutegemee ngoma hii kubwa ambayo ni heshima kwetu, ni heshima kwa Diamond Platnumz, ni heshima kwa Jason Derulo, ambapo tunaona sasa Diamond Platnumz anavuka mipaka ya Afrika na anataka kwenda kuitawala dunia. Niambie hapo kwenye comment section unamuonaje Diamond Platnumz? Niambie hapo kwenye comment section unamuonaje Zombie? Niambie hapo kwenye comment section wewe unauonaje mziki wa Tanzania? Je, ni kweli Diamond Platnumz ameuweka Bongo Flava kwenye mabega yake? Je, ni kweli Diamond Platnumz anaenda kuitawala dunia? Je, ni kweli Diamond Platnumz anakwenda kufanya madude makubwa madude makubwa ya kutosha? So niambie hapo kwenye comment section na mimi sitakuwa mchoyo, nitazisoma. All the way from LineplusMedia, usahau kucomment, kusubscribe, kulike. It's your boy hapo Official Shady. Ciao.